Tuna target ya 3,000. Naomba huu mwaka wa fedha ikifika Juni msajili wote, na nitaomba status quo nikija kwenye ziara mnipe status ikoje kwa kila mkoa, mniambie mnaosajiliwa ni wangapi kila mkoa, alafu mniambie gaps ni kiasi gani, ili by December 30 this year tusajili wote. Huu mfuko ni wa kibinadamu. Tumieni nguvu mnaoweza kufanya, msajili wote mara moja. Swala la pili, elimu kwa umma. Watu hawajui, wanaojua ni wachache. Msiseme tuna target ya 3,000. Naomba huu mwaka wa fedha ikifika Juni msajili wote. Naombeni mwende public mkaseme mnafanya nini na mtafanya nini. Si kama mnanipata? Maana yake ni kwamba I'm trying to address your responsibility in the public. Naamini haya yote kama mjajadili kwenye kikao hiki, naomba myajadili. Your contribution to humanity. Where is your position? Si kama mnaelewa? Where is your position? Mfuko huu umekuja, mwende kwa spidi, ukue kwa spidi. Nini kifanyike kwa spidi? Wale ambao wameumia mnawapa mafao mpaka mwisho wa maisha yao. Hiyo amount mnaowapa nyinyi wenyewe mnaridhika nayo? Kama mnaridhika, no problem. Kama mnaridhiki, find a way of improving. Kwa hiyo so nyinyi sasa mkae mfikirie, how do we move? How do we support? Kama sheria na changamoto, mwanasheria yupo, ipitieni sheria. Kama kanuni za changamoto, zipitieni kanuni. Ili sasa mfuko wenu uwe strong, uwe stable, utusaidie.
Kwamba tunachukua maelekezo haya, tunaenda kuyafanyia kazi, tunaenda kuimarisha mifumo yetu ya utendaji kazi, na hasa katika hili la kusajili wa ajiri, tutaendelea kushirikiana na taasisi za wenzetu zenye database za waajiri, kwa mfano BRELA, TRA, NSSF, kuhakikisha tunabadilishana data kwa mara kwa mara na kuhakikisha kwamba tunakuwa na data ambayo iko kwa wakati. Hili litatusaidia kuhakikisha kwamba waajiri wapya wanaoibuka tunaweka pia kwenye database yetu na kuwasajili, na wale ambao kwa bahati yote mbaya ile imekuta wakaondoka kwenye biashara, basi na sisi tunaondoa kwenye rejista yetu ya usajili. Hivi ndivyo ambavyo tutaendelea kufanya na tutaendelea kusimamia mashirikiano yetu ambayo tunayo kwa maana ya MOUs tulizo na mashirika haya katika kuhakikisha kwamba hili tunalipa kasi mpya kwa jinsi tulivyoelekezwa na katibu mkuu wetu. Na hili la kuleta ubunifu, tutaendelea kuhakikisha kwamba mifumo yetu ya ndani ya mfuko inasomana ili kuhakikisha kwamba kazi zinaenda kwa kasi, lakini pia kuhakikisha kwamba mifumo yetu inasomana na mifumo ya taasisi zingine ili kubadilishana data kwa wakati, na hii itaboresha utoaji wa huduma zetu, kutapunguza gharama za mfuko huu katika kujiendesha, lakini pia kutapunguza gharama za wateja wetu wale ambao wanahitaji hizi huduma zetu, aidha kwa upande wa kucomply, lakini pia hasa kwa wale wanaodai fidia zao. Hivi ndivyo ambavyo tumejipanga na tutaendelea kuimarisha taratibu hizi kuhakikisha kwamba maelekezo haya ya katibu mkuu yanatekelezwa na tunafikia malengo ambayo ameyaelekeza kwenye kikao chetu hiki cha ufunguzi.